Mume wangu, unaondokaje sasa? Unajua humu ndani hujaniachia lolote. Kama mwenye nyumba jana kaja.
Mwenye nyumba?
Ndio. Kaja kudai hela yake ya kodi.
Okay. Ah, usijali. Acha nipiganishe huko niendako. Basi nikipata chochote nitaleta.
Ah, bye.
Sawa? Ila kuwa na imani tu.
Ah. Safari njema.
Asante.
Ni afadhali tumekutana Majaliwa, maana huu mguu ulikuwa ni wako. Hivi Majaliwa, wewe ni mfugaji gani usiyeweza kufuga vifugo vyako? Hmm?
Unamaanisha ni kuongea hivyo, usijali. Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa Majaliwa, maana hata yule uliye naye kasha kushinda. Iweje unielewe mimi? Nisikilize Majaliwa, nimeshindwa kuvumilia maumivu la jipu lililoiva moyoni mwangu, ndio maana leo nimeamua kulipasua.
Tafadhali. Tafadhali sijali. Naomba tuheshimiane.
He?
Maana wanipotezea muda na muosha mtoto shuleni.
Majaliwa, muungwana akivuliwa nguo uchutama. Kukaa kwangu kimya si kwamba nashindwa kumfanyia mke wako lolote, bali najitahidi tu kuvumilia. Majaliwa, naomba umkanye mkeo Martha aache kabisa kutembea na mme wangu, maana jipu lake limewiva na linataka kupasuka.
Eh? Tulia. Tulia.
Bro, wewe sikiliza. Hivi vitu nilisomea.
Mwanangu, kama wewe umesomea
Unaona?
tulia, ni mimi wa kucheza bro.
Mimi naingia hapo. Unaona? Unaona? Eh?
Acha ujinga.
Nakula hapa. Hii ni vitu vya Kitailandi.
Tulia. Tulia.
Mimi naingia.
Wanaanza kunawaza kiambacho kitaalamu.
Majaliwa. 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 Kwani shida nini ndugu yangu?
Karibu.
Mbona mkono shavuni?
Karibu.
Yes. Vipi ya moto ipo?
Ipo, unajua tena kama kawaida.
Ah, unajua nini Majaliwa?
Yes.
Da, ndugu yangu. Jana mwenzio nilifanya show mbovu sana. Yaani mpaka shemeji yako akanisusia yani.
We?
Yeah.
Usiniambie.
Ndugu yangu. Ndio maana leo nahitaji nimfanyie surprise. Nahitaji ya moto. Nimfanyie bonge la surprise.
Umefika.
Eti eh?
Acha nikutengenezee dozi kali. Alafu baadaye utanishukuru. Na kwenye jua kali. Ah. Nakula kwa kisehemu hiyo.
Wacha we. Hiyo ndio nahitaji sasa. Yaani hiyo sasa ndio ya kwa Majaliwa. Majaliwa.
Yeah. Unaipata hii?
Ikali, ikali.
Aya!
Ikali ndugu yangu. Tena inavyoonekana kama sio ya nje.
Sio ya hapa hii. Imetoka Zanzibar.
Inaonekana. Hii inaonekana ndugu yangu. Ah, wala haipingwi.
Yake.
Dudu, karibu.
Sikia. Sijaja hapa kwa sababu ya karibu yako. Majaliwa. Unafikiriaje kuhusu deni langu? Nakuuliza. Usinishike.
Dudu, njoo.
Utanilipa nini bwana? Eh? Sikia Majaliwa. Unafikiria aje kuhusu pesa zangu Majaliwa? Ndakuja nikakufanyia kitu kibaya wewe.
Kulipa kaka, kulipa.
Majaliwa, ulipokuja kwangu ulikuja kabisa na maneno ya kunilaghai kwa sababu ya pesa zangu, sawa? Leo inakuwa maneno ya kulipa, nitakulipa, sawa? Sasa sikia. Leo nimekuacha, sawa? Lakini kesho sitokuja kama Dudu. Kesho nitakuja kama Dudu Msela, sawa? Unanisikiliza wewe? Kelbu moja wewe. Na deni langu ilipe sasa.
Kwani vipi ndugu yangu? Mbona kama kakukwamia sana?
Wewe acha tu kaka. Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hizi shida zanifanya niwachukie hata waleta duniani.
Ah, ndugu yangu. Wewe kwenye step ya kuwachukia wazazi. Kwani shida nini?
Ah, unajua nini Ibrahim? Siku zote kama hauna lolote lile, huwa unachukuliwa kama mali ambayo aliolewa kwa kiasi kikubwa sana. Wakifikiria kuwa ni bikra, kumbe si. Leo hii nimejifunza kuwa pesa ndio inaleta heshima.
Ya, ni kweli. Ni kweli Majaliwa. Na unajua nini? Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini matajiri huwa wanapewa nafasi kubwa sana kwenye vilio hata kama akiwa na umri mdogo? Kwa sababu kauli ya mwenye pesa ina thamani kubwa sana. Na ndio maana tunaambiwa hata kama tutaamini basi tusivuke mipaka. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hata tukitembea kwenye tope kali, ndugu yangu, hatutaogopa kuchafuka. Unanisikia hapo Majaliwa? Naomba niongezee kwanza tena dose, maana nahisi kama vile viburumende bado havijapanda ndugu yangu, ujue. Hii ya leo imenifika ndugu yangu. Unasema ya kwanza ilikuwa ngapi vile?
500 sawa.
Basi 500 kitu gani ndugu yangu?
Hiyo 500 hiyo mwanangu.
Kitu ambacho nahitaji ni mizuka ipande. Hata kama itafika 2000 sio shida.
Elisha.
Kamo baba.
Elisha. Unafanya sasa hivi? Akwenda uko shule?
Baba, wamenifukuza shule.
Kosa.
Mr. Majaliwa. Kwanza niseme nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Asante. Pia samahani kwa kutoka katika kazi zako.
Haina shida mwalimu.
Yeah. Nilitaka tuzungumzie kuhusu mwenendo wa kijana wako mashuleni.
Okay.
Kiukweli kabisa Elisha anatupa wakati mgumu sana mashuleni. Na kama ifikia hatua kuitisha wewe kama mzazi wako, ni kwa sababu tumechoshwa sana na tabia yake sisi. Elisha ni kijana wa vurugu kila mara. Isitoshe anapigana na wenzake hata pindi mwalimu akiwa yupo darasani. Majaliwa, kiukweli tunahitaji ushirikiano wako katika hili. Vinginevyo shule halitokuwa na jukumu lingine, halitokuwa na chaguo lingine zaidi ya kumfukuza.
Mwalimu mkuu, kwanza nikushukuru kwa kunialika kabla hamjachukua maamuzi yote magumu. Nimekusikia sana tena kwa umakini. Nikuahidi kuwa tu nitakaa naye chini na kumbadilisha. Nakuahidi hiyo mwalimu.
Sawa, itakuwa vema sana kama utafanya hivyo.
Ndiyo.
Na kama hatobadilika, basi utakuwa na jukumu lingine la kumtafutia shule nyingine. Pili ni kuhusu ada yake ya shule. Elisha anadaiwa miezi 3. Lakini leo nitamruhusu aende darasani, lakini kesho akija mikono mitupu, basi hatuhudhuria darasani.
Kwanza nishukuru.
Asante.
Asante sana mwalimu. Nitajitahidi na kuahidi.
Wewe nenda darasani ili mzee naye pia aendelee katika shughuli zake. Nafikiri wewe unaweza endelea na kazi yako.
Asante sana.
Basi. Karibu.
Kwa heri.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Asante.
Haki kila la heri.
Haya.